Dozen Selection.
Ommy, inakuwaje?
Yo, poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama
2020 imekuwaje?
nashukuru Mungu bado hatujaimaliza. Unaweza ukajipa uhakika siku bado chache ndugu yangu, unaweza ukarudisha namba kabla hujafunga. Kwa hiyo nafikiri swali hili ni zuri zaidi japo ni mwisho wa mwaka, lakini nashukuru Mungu kwa miezi hii ambayo imepita, mambo sio mabaya, ups and down nyingi, lakini tumepambana kwa uwezo wa Mungu ya.
Sasa unajisikiaje mtu akisema bana Manchester sasa hivi ni pundamilia?
Nafurahia, si ndio maana nimevaa jezi, umeelewa?
Okay.
Lakini huyo anayeuliza wengi wanakuwa mashabiki wa Arsenal, waulize wao wako nafasi ya ngapi, sisi tuko nafasi ya ngapi, then utaelewa.
Sawa. Vitu vitatu ambavyo Harmonize nani Ommy akipewa nafasi ya kushauri pale Manchester atatoa nini, ushauri gani?
Kusajili wachezaji ambao ni world class kama Bruno Fernandes. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanahitaji waondoke, kubadilisha mfumo kwa mabeki pia na kujaribu kufanyia kazi pale mbele na nini. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema we need kama 4 players hivi ama 3 ambao ni world class.
Okay. Okay.
Yeah.
Ila kocha sio tatizo.
Sometime kocha si tatizo, naweza kusema. Kocha si tatizo.
Okay.
Manake kama hata hii yenyewe timu tuna wachezaji wengine nchecheme nchecheme na bado tunapambana. Mwaka jana tumemaliza nafasi ya 3, umeona?
Okay.
Na imani sasa hivi tunakoelekea bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuwa tena kwenye top 3.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema shida ni kocha.
Okay.
Wenye shida ya kocha unaona wako nafasi ya 15.
Okay, sawa. Ukubwa wa Ommy sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava tunajua ni star mkubwa kabisa, anafanya poa sana, lakini nini ambacho unatamani sasa hivi kufanya kwenye muziki wako?
Kama hivi unavyoona nimetoka kusign major deal ya Sony. Kwa hiyo na malengo pia ya kujaribu kutoka hapa, because hata nikifanya nyimbo Tanzania of course sina cha kuprove kwa sababu watu wanajua, wanakujua Ommy na uwezo wako na nini. Kwa ni sasa kuanza kuangalia pia kufocus kwenye soko la Afrika kiujumla.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna wengine wanatoka kwenye lebo za nje ya Tanzania wanasema mikataba imekuwa mieyusho, lakini nataka nifahamu kwa Ommy. Ommy ilikuwa ni vigezo gani ambavyo alipanga kwamba lazima viwe hivi na hivi ili nisiwe kama wengine walitoka kwenye lebo za nje ya Tanzania?
Kwanza ukifuatilia sijui ni wasanii wangapi ambao walipata hizo lebo kubwa za nje. Lakini nachoweza kusema kila mtu ana aina yake ya mkataba ambao pia anasaini. Kwa hiyo unaposaini lazima pia uwe na umakini na nini. Na kumbuka hata mimi wakati kabla sijasaini maneno unayoyasikia wewe au makelele wherever, mimi mwenyewe yote nishayasikia. Kwa hiyo obvious siwezi kwenda kujitia kwenye shimo ambalo najua litakuwa ngumu kutoka. Na ukiangalia lebo kama hizi pia zinafanya na wasanii wakubwa wa hapa Afrika. Yaani huna sababu ya kutafuta wasanii gani. Ukienda tu kwenye official page mfano ya Sony utakuta pale kila siku wanaposti msanii huyu, msanii huyu, then unajua kwamba ni wasanii gani. Maana most ya wasanii, I mean wasanii wote wanaopostiwa kwenye page ni wasanii ambao wako under Sony. Yeah.
Okay, sawa. Hongera sana sasa. Lakini nataka nifahamu kuja na muziki wa design kama wewe kwa ito fulani hivi ni kwa ajili ya kuhitaji kupata nafasi sauzi kabisa wa kufahamu vizuri.
Kama ukisikiliza kwenye nyimbo bado sija lose identity yangu kama OMMY DIMPOZ. Unajua mbaya inakuwa ni ile kwamba labda umefanya aina fulani ya mziki lakini na wewe unaiga mpaka uimbaji, mpaka kila kitu, mpaka kutamka maneno. Na tumekuwa na shida hiyo sana. Mfano watu wengi wakifanya kazi labda let's say na wa Nigeria, mtu anaimba kama Mnigeria, kila kitu, mashairi, uandishi, kila kitu. Lakini ukisikiza mimi nimeimba kabisa Bongo Flava, roho yangu kibogai, hakuna hata sehemu moja nimeimba neno la South Africa. Na cha pili, nyimbo ile ina version mbili. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilikuwa nayo kwanza, nilifanya na Yogo. Kwa hiyo wao waliipenda ile nyimbo wakaomba vocal, ndo wakatengenezea kwa beats yao.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo na unajua kama unavyojua South Africans especially manyimbo haya club huwa hawaimbi sana. Wao mara nyingi ni beats zaidi. Yeah.
Okay. Sawa. Ila kufanya video South ni gharama kubwa sana mzee wangu.
Si gharama.
Si gharama. Naweza kuambia sometime kuna video zingine tunafanya hapa hata zina gharama kubwa. Siwezi kusema ile video nimefanya shilingi ngapi, lakini si gharama, because hata kwa kuangalia tu unaweza kusema kwamba hii video haina mambo mengi. Sasa gharama pale zinatoka wapi? Dancers ni kawaida tu, wanalipwa dancers kawaida. Alafu okay, kamera sijui nini na nini, yani ni vitu ambavyo affordable. Kwa hiyo naweza kusema manake gharama ya video pengine ni sets. Unakuta video moja labda inahitaji, ina ubunifu mwingi ambao ndio unahitaji gharama. Kwa hiyo kwa video yangu mimi naweza kusema ina gharama tu za kawaida ambazo pengine kuna video zinafanyika hapa pa Bongo bado zina gharama kubwa.
PKP nafasi yake iko wapi sasa hivi?
Ni mipango sasa ya mwakani. Nikisha release album then tutakuja na mambo ya PKP.
Album itakuwa na ngoma ngapi? Collab ngapi pia humu ndani?
Si chini ya ngoma 12. Kwa hiyo collab pia ziko za kutosha, then tutawajuza exclusive.
Okay. Sasa unaamini kwenye kutrend kupata views wengi ndio msanii anakuwa mkubwa Tanzania?
Nafikiri tumekuwa pia na kasumba, lakini kupata views wengi sometimes it depend pia na fan base na kitu kingine, lakini mfano kama kwa nyimbo yangu labda mimi unaposaini mkataba kama na Sony sasa hivi ni lazima video zote ziwe Vivo. Unaona eh? Kwa hiyo kama account yangu ya Vivo ndo imeanza zero subscriber, haina subscriber hata mmoja. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya, kuna kitu wanaitwa merge. Wanachukua hawa subscribers wako wa huku wanakuwa merged, wanahamia Vivo. Kwa hiyo hiyo ndio inasaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona mfano ukienda hata kwenye album let's say ya WIZKID ya DAVIDO, wewe angalia, unaweza kukuta mfano kama nyimbo let's say nimeangalia nyimbo ya DAVIDO na NICKI MINAJ ina mwezi na ina views milioni 3 sijui na laki 4 na nini, na wao wanakupa reason, kwa nini tusitumie YouTube ya kawaida. Wanakuambia okay, streaming za Vivo zinalipa zaidi na I mean in terms of income inakuwa kuna income zaidi na nini na nini. Kwa hiyo ndo najaribu pia kuendelea kuipromote pia account yangu ya Vivo iendelee kukua zaidi na zaidi, lakini mwisho wa siku promo ni muhimu. It's not also about views, kupata views wengi. Kwa sababu nitakwambia ukiangalia nyimbo yangu ya Baadaye au Me and You ina miaka 6 kama si 7 inaenda sasa hivi, lakini ina views hazifiki hata milioni 2. Umeelewa? Lakini ukiuliza hapa nani asozijua hizo nyimbo? Kwa hiyo promotion in general it's very important. Yeah.
Okay, sawa. Share chochote na mashabiki zako wategemee nini mwakani, lakini pia unawaambia nini?
Kikubwa zaidi album inakuja na itakuwa na nyimbo nzuri, na nashukuru kwa support na waendelee kunisupport na imani sitawaangusha, na safari ndo imeanza. Pia mwenyewe najiona kama nimezaliwa mpya, kwa hiyo support tu muhimu. Yeah.
Sasa hivi Dogo Dimpo kaita faida gani kwa Ommy?
Amenipatia pia fan base nyingine because kuna watu wengine nikikutana nao wao wanaulizia Dogo Dimpo, na hata mwingine akiniona tu Dogo Dimpo vipi nina so inaniclick kwamba kumbe hata Dogo Dimpo naye ni maarufu yeye kama yeye. You understand? Kwa hiyo nafikiri na ni kitu ambacho kinanifurahisha because mimi binafsi ukiona mpaka nimepost clip ya Dogo Dimpo ujue imenichekesha kwanza mimi. Inabidi niangalie nicheke, kama sijacheka sipost na achana. Ndio maana sometimes ina take time because sichukuli kama ni brand serious. I want to be a comedian. I'm just doing it for fun. Watu tu wafurahi, sometimes maisha tuna stress nyingi na nini. Kwa hiyo nimegundua pia kitu kinachonipa furaha, kwa sababu nitakwambia ukweli, wakati naumwa niko nimelazwa kule hospitali na nini, moja niko peke yangu, kwa hiyo ilikuwa nikipata time na siku nimeamka najisikia vizuri, nikishika simu, moja ya vitu vilikuwa vinanifanya nitabasamu ni kwa kuangalia hizi comedy. Kwa hiyo nikagundua kwamba okay, vichekesho vina nafasi yake kwenye jamii, vinatuondolea stress na nini. Hicho ndo kitu ambacho na mimi wakati nikasema unajua mimi naweza kufanya hivi vitu.
So nikasema okay, let me try to do something on Dogo Dimpoz, na it's just a app, unajua eh? Ni app tu iko kwenye simu, kwa hiyo siwezi kusema ndo ni character naitegemea iko, kwa sababu ile filter iko Snapchat, inaweza leo hii wakaiondoa, then Dogo Dimpoz atakuwa kashakufa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi tu mwenyewe kama mimi, apart from Dogo Dimpoz, na naweza tukakaa dakika 2 tukaongea vitu, ukacheka, ukafurahi.
Okay.
That is who I am, yeah.
Okay. Sasa tumalize na hii hapa. Wewe ni judge wa BSS. Vipaji vipo vinaendelea kuwepo au umekutana na shida gani huko?
Yeah, mostly sasa hivi najua watu wengi wamekutana na comedy nyingi za mikoani na nini, lakini zile sasa series yake ni kama zimeisha. Sasa hivi iko ile cream imebaki, na ukiangalia ambazo video zimekuwa zinapostiwa sasa hivi hata kwenye page ya nani ya Bongo Star Search ya YouTube, utaona kabisa kwamba sasa hivi kuna competition inaendelea.
Okay.
Kuna team Ommy, team Master J, team Bella na Chief Judge Madam Rita. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na inatupa wakati mgumu kwa sababu mwaka huu tulifocus sana kwenye vipaji vya ukweli, waimbaji wa ukweli, na inatusikitisha ikifika time ile unakata watu wanatakiwa kutoka because shindano lazima watu watoke.
Yeah.
Sasa unajikuta kuna wengine ni wazuri kuimba, hata mimi siwafikia hata robo, alafu na mtu inabidi aage mashindano yani, so you feel the pain kama da, sometimes life is not fair, lakini ni part of the job, eh?
Okay.
Inabidi tu ufanye, yeah.
Okay. Asante sana kwa muda wako bro.
Asante sana.